City wanavyocheza ndio Yanga Afrika, itafute Arsenal ndio Yanga Afrika, na Afrika wanataka mpira wa hivyo, na injinia ndo kaja kuchukua, na ndio maana unaona leo Afrika nzima role model wao ndo yule. Umeelewa? Role model engineer ndo anajua kutumia wachezaji vizuri, anajua kutata. Haya, muangalie Gamondi analipwa bei gani? Robertinho analipwa bei gani? Robertinho analipwa milioni 20. Gamondi analipwa 40. Milioni 40. Umeelewa? Angalia wachezaji, Yao Yao amekalia analipwa milioni 1, bilioni 1 Yao Yao. Pacome Zouzoua bilioni 1 na milioni 200. Hizo ni hesabu na, lakini mwangalie Maxi milioni 800. Umeelewa? Yaani unapocheza na Yanga unacheza na wachezaji bilioni 5 ndani ya uwanja, bilioni 5. Na ndio maana wewe hata ukifungwa haukasiriki. Watu wanacheza mpira. Umeelewa? Hawaungiungi. Umeelewa? Haiwezekani unacheza mpira unaungaunga, unamlaumu kocha, unawalaumu wachezaji. Performance yako uwanjani iko wapi? Yanga ndio inaongoza kujaza sasa hivi mashabiki. Ligi Kuu Tanzania Bara, acha nje huko kimataifa. Ligi Kuu Tanzania Bara, uwanja kila siku unafunika, watu wanafurahia kandanda. Na ndio maana hata sisi tukifungwa hatuna shida. Tumefungwa bahati mbaya, tunajua makosa yaliyotokea, lakini Simba akishinda hawajui makosa, wakifungwa hawajui makosa. Lakini hatuna muda wa kusema tumlinganishe Pacome Zouzoua na nani na Mwamba wa Lusaka, kwa sababu Mwamba wa Lusaka aishafanya mambo mengi hapa. Kwa hiyo unapoanza kutafuta takwimu kwa Pacome Zouzoua, unaweza kumtafuta takwimu kuanzia mechi hizi 5 au 6 alizocheza. Ni kitu ambacho hakiwezi kuendana na Chama. Umeelewa? Lakini uwezo wewe mwenyewe umeona. Huu mwamba ni hatari baada ya Chama. Ni huyu kwa miaka atakayokuwa amecheza Chama mpaka anatoka Tanzania na huyu akakaa. Pacome Zouzoua anaweza akawa zaidi ya Chama. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukianza kuongelea kupondana pondana, twende kwenye ligi. Lakini mimi siwezi kuwaponda Simba kwenye mechi ya kimataifa. Wamefanya makubwa, hakuna mtu asiyeyaona. Tukianza kushindana nao haiwezekani. Ndio maana sisi tunatengeneza platform na sisi tu kuwa kwenye anga za juu. Anga za juu zinapatikana vipi? Kwa hivi Yanga anapocheza mpira, anacheza mpira mzuri, unaita kila mtu. Ukiangalia Dar es Salaam nzima Yanga ikicheza, watu wanafunga mabanda yao, watu wanaishi mtaani. Umeelewa? Tuko kwenye njia hizo za kwenda kimataifa zaidi. Sasa hivi tumeingia kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaangalia Simba anacheza vipi na National Rally. Tukishawaona ndio njia zetu ambazo utaziona hawa tutawafunga vipi. Wachezaji wa compete wapo. Ndio maana nikasemaje, nahitaji kucheza na Simba baada ya Simba kucheza na National Rally. Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis, ananivutia anavyocheza dribbling ya mpira mpaka anaenda kumpa nani goli nani Tibayonkiza. Ilikuwa bonge la performance ya nani ya Kibu. Nimeifurahia. Umeona eh? Lakini nahitaji kucheza na Simba kwa sababu watakuwa wamemaliza kucheza na National Rally. Wakishacheza na National Rally, na uhakika nguvu nitakayoipata pale kwa Simba hakuna atakayenizuia klabu bingwa kwenye makundi. Umeelewa? Sijali Simba kanifunga, sijali Simba nimemfunga. Naenda kuangalia performance na mzuiaje Kibu Dennis. Au sio? Na mzuiaje Ngoma, kuwaonyesha Simba kuwa namba 6 nyinyi hamna. Nahitaji kwenda kuifanyia kazi. Umeelewa? Mbinu za Robertinho za kunifanya mimi nisifunge ndani ya dakika 90. Nahitaji sasa nicheze, nimuonyeshe tunaweza kufungana. Mbinu zako je kwa Gamondi zinawezekana? Umeelewa? Kwa hiyo ndo bato ninalotaka kwenda kuliangalia siku ya Ijumaa, Simba na National Rally. Simba akifungwa, hajafungwa, mimi nahitaji kumwangalia National Rally, naenda kupambana naye vipi? Siendi kumwangalia tena sijui wapi kuangalia mikanda. Nitakuwa uwanjani mimi na Gamondi. Tunaangalia mifumo ya hawa jamaa. Simba kafungwaje? Simba kafungwa goli 3, alikuwa ya wapi? Umeelewa? Kwa hiyo sina shaka ndani ya Simba mimi nimefurahia kuingia kwenye haya mashindano. Na haya mashindano yamekuja kwa sababu timu ziwe na uchumi mzuri. Na zikishakuwa na uchumi mzuri, basi ndo kila timu utaiona Inaweza hata kwenye safari inaweza kujisimamia na isiletee uni. Na Yanga anachokifanya ndo kama hivi. Simamwona sisi jana juzi Yanga kaingia mkataba NSC. Unaona ni kwamba wale ni watu shirika la bima. Tunaenda kutafuta mchezaji bora wa mwezi wa mwaka, na kila mchezaji inawezekana mchezaji bora kwa mwezi akapewa milioni 15. Huyu unamtaka Zouzoua, unamtakaje? Umeelewa? Tunatafuta platform ya wachezaji wetu ni wakubwa, wachezaji wa Yanga ni wakubwa sana. Sasa tunaenda kwenye kimataifa, tuwaangalie kwenye makundi, tutafika wapi na hawa wachezaji. Hawa wachezaji wana viwango vyote vya kutosha kucheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi nina uhakika nafasi ya kwanza au ya pili nitakuwa nayo. Kwa hiyo Simba, mimi nyinyi mnakimbia, mimi sikimbii, mimi napaa. Umeelewa? Kwa sababu haya mashindano yamechukuliwa watu waliofanya vizuri miaka 5 iliyopita. Umeelewa? Lakini miaka 5 iliyopita Yanga ilikuwa na struggle, lakini mwaka huu wangelikuwa ndio wanachukua kuanzia mwaka jana, Simba hii nafasi asingepata. Kwa sababu mimi ndo nacheza mpira mzuri kuliko Simba na mbinu nyingi kuliko Simba, na ndio maana hata wenye viti wa vyama vya soka barani Afrika wakimuona injinia ndo anamuona da, huyu jamaa ndo atakuja kukamata mpira wa duniani. Yaani mpira wa Afrika inawezekana huyu akawa mwenyekiti wa mpira cup au chairman wa mpira wa Afrika Cup, kwa sababu vitu anavyovifanya injinia wenyewe wanajiuliza. Na ndio maana alipoenda South Africa injinia ndo aliruhusiwa kuongea na vyombo vya habari tu. Umeelewa? Simba ameenda mara 4 lakini hajapata nafasi hiyo. Kwa sababu wanaona huyu ana vision kubwa, engineer ana vision kubwa. Angalia Yanga alipoitoa ndani ya miaka 5 na leo inacheza finali. Huyu ni mtu wa aina gani? Yanga sasa hivi ndio inazungumzika Afrika kuliko timu yoyote. Umeelewa? Kwa jinsi platform alivyoiweka engineer ya Yanga. Yanga ni kubwa sana. Angalia sasa hivi Yanga ndio inazoa mashabiki wengi kutoka bara moja kwenda bara jingine. Nitafutie ni timu gani zaidi ya National Rally? Umeelewa? Lakini angalia tumeenda kuwazima SM haja kwao na mashabiki wao wote, kandanda tuliowapigia waamini. Mpaka wale mashabiki wakawa wanaishangilia Yanga, wanapiga mabomu, wanasema walikuwa wanaiokoa timu yao SM Haja. Sasa ule mpira ukipeleka kwenye upande huu National League Africa yani ni kiwango kikubwa sana hii timu kupatikana ndani ya Afrika Mashariki na Kati au ndani ya jangwa la Sahara. Umeelewa? Hii sauti zinaingia na wananisikia, kila mtu ananisikia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema Simba msiwe na pressure na Yanga Afrika. Yanga Afrika kajipanga kucheza mpira barani Afrika. Ajipange kucheza na Simba, hapana. Wala si hatumfanyii Simba fitina. Sisi tunafanya fitina katika usajili wa wachezaji wakubwa. Ndio maana leo Simba inaonekana sio. Simba wanacheza wanapata kila wanachohitaji, lakini Yanga wanapata zaidi. Na ndio maana Yanga hata akifungwa goli moja watu wanalizika. Na hizi plus Simba wanazipata kwa sababu Yanga kafungwa na Ihefu. Kwani mechi zote walikuwa washindi? Sio walikuwa wanashinda, lakini hawana furaha mpaka bosi akatoka Simba mtaniua. Bosi mwenye timu, mwenye kufanya maamuzi. Sio kusema Simba mtaniua vipi? Huyu injinia mzuieni, injinia ni hatari.